Uyu munsi rero wa gatatu, iminsi 28 mu kwezi kwa karindwi, habaye ibiganiro hagati ya bamwe mu bamama b'akarere ka Minembwe n'umukuru w'igisirikare kibarizwa muri aka karere, General Opia Bondani Patrick. Intego rero kwari ukuganira hamwe nk'abamama ndetse n'umuyobozi w'igisirikare icyo bakora kugira ngo umutekano ugaruke. Urabizi mu minsi ishize ndetse habaye ubwicanyi bwibasiriye abamama bavuye mu biterane byo kwamagana amabi akorwa n'igisirikare mu karere ka Minembwe, ariko baje kuganira hamwe icyo bakora, ndetse umusanzu wa mama igisirikare bacerekeye kuko ari bo ba nyiri bayazane. Aba mukuru w'igisirikare nabo ati nubwo turi ba nyiri bayazane ntabwo ari twenyine, ntabwo ari twese, ati kandi ikosa ry'umuntu ku giti ciwe ntirigomba guharibisha ubumuntu bwa buri wese ubarizwa mu kazi uwo muntu akora. Nuko rero baje kuganira, twegereye bamwe mu bamama bari muri ibyo biganiro, umva uko batubwiye mu Giswahili. Ariko kandi hagati aho ngaho tutaragira ngo twumve bano bamama, nuko hateganyijwe ibiganiro hagati y'abasore n'umukuru w'igisirikare cya Congo hano Minembwe, General Pierre Bondani Patrick. Ubutaha rero akazakora n'indi nama izahuza General ndetse n'abayobozi mu matorero atandukanye mu karere ka Minembwe. Umva mama rero uko baje kutubwira nyuma y'icyo kiganiro bakoranye n'umukuru w'igisirikare mu karere ka Minembwe.
Kwa kweli tumezungumza mengi, lakini lengo ya shauri ilikuwa kutafutisha amani ili kurudisha amani kwa milima hii mirefu. Kwa kweli tunatumaini pamoja na Mungu na gisi ametuahidia kama anatafutisha amani, na shie tunasubiri hiyo amani. Kweli tunawahimiza kama amani inaanza rudia, watu waanze makazi zao, kwani serikali imesema itashughulikia mambo ya amani. Na waambia wenzetu wa mama tuombe Mungu sana amani irudie kwa milima hii na tuendeleshe makazi zote.
Na liste mambo ambayo tuliweza kuyazungumzia ni sawa vile mambo matatu tu. Alituuliza ni nini yenye tunaweza fanya sisi wamama na serikali kwa kurudisha usalama. Jambo la pili ilikuwa ni kupatiana makonsei. Jambo ya tatu tuliongea ilikuwa ni kusema kwamba probleme ya mtu mmoja haiwezi kukota batu yote, haiwezi kuwa generalize. Ni kusema kwamba mtu kosa ikuwe individuel. Yale ndio mambo matatu tuliweza kuzungumza na general. Asante sana. Alitupa kwanza kauli sisi wamama, tukaongea tukasema yale yaliyopita tuyaache. Ngambo zote tulipoteza, kuna waaskari wamekufa, kuna wamama walikufa, kuna vijana vile vile. Tukasema yale mambo yote yalipitikana, kwa sasa yasimame. Tukamwomba aongeze nguvu, asensibilize wa askari wake, wafundishe, waache kugeneralize watu wote na kuwakamata mkosa ya mtu fulani. Achunge usalama wa watu na vitu. Na tukamwomba tena mambo mengi tu, arudishe usalama kwa eneo. Hatupendi kila siku vita, kila siku vita. Tukamwomba kwa ujio wake. Sasa hapa tuliongea na wajenerali wengi, tukamwambia leo tunaweza kupenda kikombe ya amani ikuwe ya wamama na yeye general. Kisha naye alitufasiria nyuma, akatupatia makonsei za mingi, akatuambia tufanye masensibilisation, tuache kukua manipule na wapoliticien. Akatuunga mkono akasema tutatumika sie wote pamoja, tutafanya collaboration naye kusudi tuangalie namna gani tunaweza kutafuta amani kwa eneo la. Wengine wamama wenye hawakufika hapa, ujumbe tunaweza kuwapatia ni kuambia pole kwa yale yaliyowafikia. Tutegemee serikali, serikali ni serikali, tuangalie ni nini yenye itatusaidia na ni nini yenye itafanya, kwa sababu ilishiangaje ikasema inaenda kutia nguvu zote pamoja, waangalie namna gani watachungia raia usalama.